Hii sasa ni hatari, na leo tunaenda kuangalia utundu huu hapa kwamba ni namna tano ya kuweza kumfanya mwanamke, msichana yeyote unayemtongoza awe na njaa kali sana ya kutaka kufanya mapenzi na wewe ndani ya dakika tu 15. Inawezekana unajiuliza, hivi nina dakika 15 hizi nitawezaje kucheza mchezo ambao ungestahili dakika 90 na nifunge magoli? Sasa huu ni utundu ninaokupa, lakini angalizo, ucheze kwa mtu sahihi ambaye una malengo naye, ila sio kwa ajili tu ya kumchezea na kumwacha. Hii itasaidia sana na haitoharibu maana ya mafundisho yanayoendelea kila siku kwenye channel hii. Nini ni ufanye? Kwanza kabisa, cha kwanza ni msogelee. Unapomsogelea mwanamke, yani kama unawasha moto au unawasha kiberiti kwamba sasa ni muda wa kuungua, hapo lazima atafute namna. Kama anahisi baridi basi apate joto, lakini kama anahisi joto basi akimbia aende kwenye baridi, na hii itakufanya utengeneze ule ukaribu naye. Lakini jambo la pili ambalo lazima ulizingatie, ili kama unataka ndani ya dakika 15 tu mchezo huo umeshaisha, usimfanye ajue unampenda. Kivipi? Mchezee akili, mawazo na fikra. Yani awe abaki anajiuliza. Akiwa anabaki anajiuliza, mchezo anakuja kustukia hii ni ndani ya 18 sasa. Kwa sababu gani? Mwanamke yeyote anayejua wazi kwamba huyo ananipenda, anaamini kwamba hata siposhirikiana na wewe hamna shida, kwa sababu wewe umesha kufa, umeshaoza. Ukimwangalia imeisha, ukimsikiliza imeisha, ukinini. Kwa hiyo unatengeneza umbali kwa kuonesha wazi kwamba unampenda, hatokupa kile kitu unachokihitaji. Sasa usimuoneshe wazi kwamba unampenda, abaki anajiuliza hivi, huyu ni negative positive, yuko hivi, yuko hivi. Hii itakupa possibility ya kupata kile kitu unachokihitaji kwa njia rahisi ndani ya dakika 15. Lakini jambo la tatu, lazima umtengenezee hali ya uhatari na uhitaji wa tendo la ndoa kwa kufanya vitimbwili timbwili na utundu utundu ambao utaamsha hisia zake hata zilizolala chini ya nyoyo zake ziweze kuamka hapo hapo na kusema, oh my God, what can't I give that man what he need? Ataanza kujiuliza kwamba oh my God, I need to give him now, kwa sababu mimi mwenyewe hapa nahitaji, nina njaa, nina hamu ya sasa, kwa nini nisimpe? Kwa hiyo unashangaa dakika 15 tu zitakutosha. Lakini jambo lingine la nne, lazima umtanie kwa kumgusa sehemu hatarishi. Kwenye mwili wa mwanadamu kuna sehemu nyingi, lakini kuna sehemu hatarishi. Yawezekana nywele ni sehemu ya mwili lakini sio hatarishi. Lakini unapogusa sikio ndani ya sikio, unapogusa baadhi ya kiungo, either saa sita ile au nini nini, hiyo ni sehemu hatarishi. Hiyo itaamsha feeling na njaa ya kuhitaji kufanya kitu ambacho si kingine, ni tendo la ndoa. Lakini jambo la tano la kuzingatia ni mzungumze matusi, mzungumzishe matusi, lugha ya matusi yanayohusu tendo la ndoa. Matusi nayoyazungumza sio matusi shit kwamba unatukana matusi, ila ni maneno fulani ambayo yana masihara sihara, yana mizaha mizaha, lakini yanabeba either viungo vile nyeti au maneno fulani ya matendo nyeti yanayohusu tendo la ndoa. Na hayo maneno najua unayajua mengi tu, hata sina haja ya kuyataja. Na hii itakusaidia ndani ya dakika 15 hautoshindwa kufunga goli. Lakini jambo la sita na la mwisho, muombe mtoke out. Sasa hapo unasema hii tayari, basi nenda uchezee ugenini, usichezee hapo hapo, chezea ugenini. Hii inakuongezea thamani kwa sababu kumbuka, kuchagua sehemu ya kuchezea mchezo, yawezekana wewe mwanaume ikuongezea thamani au ikushushie thamani, au imfanye sasa yale mawazo ya uhitaji ife Ghafla, kwa sababu wanawake huwa wanapenda heshima fulani izingatiwe kwenye maisha yao. Na kuomba, tumia huu utundu kwa watu sahihi, sio kila mtu, kwa mpenzi wako hususani, ili maisha ya mahusiano yako yazidi kuwa bora na muweze kufanikiwa sana hapa duniani, na Mungu azidi kuwabariki na kuwatangulia, na muwe na maisha marefu yenye mahusiano ya furaha, amani na upendo. Asante sana, asante sana, asante sana.